Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu ili niendelee kukufahamisha yale ambayo tunapokea katika meza yetu ya habari. Breaking news, habari ambayo tumeipokea katika meza yetu. Ukistaajabu ya Musa utayaona tu ya Firauni. Leo Rigathi Gachagua alifikishwa katika bunge la kitaifa ili kushitakiwa na madai ya kukiuka sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya. Lakini mlijua tu kile ambacho kinaendelea katika bunge la kitaifa. Lakini rais wa Kenya wa tano Daktari William Ruto naye siku ya Jumanne alifikishwa katika bunge la Seneti na kushitakiwa pia kupitia mswada uliofikishwa kule kwa madai mbalimbali. Upande huu mwingine Rigathi Gachagua anashughulikiwa kivyake, na upande huu mwingine William Ruto anashughulikiwa katika bunge la Seneti. Kabla niendelee, ikiwa unatazama kanda hii na kuomba tu ukaweze kubonyeza kidude cha kusubscribe ili kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wananifuatilia tu. Kuna kengele kiko hapo kando, naomba uponyeze kengele hicho ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na you can also give this a content or video clip a thumbs up, a like, so that we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Na unaweza share this content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Huku Rigathi Gachagua akishughulikiwa, kuna kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule Seneti. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo alifikisha mswada katika bunge la Seneti kushitaki Ruto kwa kukiuka masuala mbalimbali. Kulingana na Dan Maanzo, mswada ule ambao alifikisha katika bunge la Seneti, aliomba Seneti ikaweze kujadili utendakazi wa Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais kuanzia hapo kesho. Anadai kwamba Ruto amekiuka katiba mara kadhaa kwa kukosa kuwalinda Wakenya kupitia maafisa wa polisi ambao wanavunja sheria kila wakati. Anadai kwamba tena Rais Ruto amekosa kuhusisha wananchi katika masuala mbalimbali ya utekelezaji wa mfumo mpya wa bima ya afya. Maana umesikia tunataka kuhamishwa kutoka mfumo ule wa NHIF tuende mfumo mpya wa SHIF ama SHA. Sasa Ruto anadaiwa kukiuka katiba. Kulingana na Dan Maanzo, tena anasema kwamba Ruto amekiuka haswa katika ufadhili wa vyuo vikuu. Umesikia yale ambayo yanaendelea, sijui pande 1, pande 2, pande 3, hayo ameshitakiwa nayo. Na mwisho mkataba wa Adani, maana mnasikia Adani inataka kuchukua kiwanja cha ndege JKIA na usimamizi wa KAA. Sasa Ruto ameshitakiwa katika Seneti. Nataka kusema hivi nikimalizia, kile ambacho unataka utendewe kuwa wa kwanza kukitenda. Ikiwa unatenda mazuri, utayavuna mazuri. Ikiwa unatenda mabaya, expect Kuvuna mabaya. Sasa Rigathi Gachagua anaandamwa na sasa Dan Maanzo naye anamuandama Ruto kupitia mswada ambao alifikisha katika bunge la Seneti siku ya Jumanne. Sisi tutasubiri tuone mjadala huu utajadiliwa kivipi na utamalizia wapi. Ikumbuke kuwa Dan Maanzo alikuwa ametoa makataa, ilani ya kuhakikisha kwamba ikiwa Rigathi Gachagua atashitakiwa katika bunge la kitaifa na Rais Ruto atashitakiwa katika bunge la Seneti. Siasa ya Kenya ni ngumu kuielewa, inaendelea ikibadilika. Actually, politics in Kenya is dynamic. It keeps on changing time to time. Wakati unadhani hii litafanyika, utapata tu lingine limefanyika kwa niaba ya hili ambalo lilikuwa unatarajia kufanyika. Sasa kufikia sasa, Rais Ruto na naibu rais wako kikangaoni. Kiswahili hicho kiko sawa? Tutasubiri tuone Seneti itamaliza kivipi swala la Rais Ruto na bunge la kitaifa litamaliza kivipi swala la naibu rais. Kazi kwenu wabunge wa seneti na wabunge wa bunge la kitaifa. Tutaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Naomba tu ikiwa haujasubscribe ukaweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, na unaweza share this content to other WhatsApp groups. Please remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment I upload any video clip on this YouTube channel. You will be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Share my content always so that we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Don't forget to give me a like on this video clip. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Bye bye for now.